Ni jukumu la mwanaume kupiga goti pale anapomvisha pete. Mimi sizungumzii kwenye masuala ya ndoa, nazungumzia uchumba.
Mm.
Yeye ndo naomba nini? Uchumba.
Ndio.
Kwa hiyo anayo wajibu wa kufanya nini? Wa kupiga goti. Sasa hivi imekuwa ni tofauti. Ndio maana nakwambia huku tulikotoka wanaume ndo walikuwa wanapiga magoti. Sasa hivi imegeukia kwetu sisi wanawake, tunajikuta sisi ndo tunapiga magoti.
Kwa hiyo Eliza, unataka kukubaliana na mimi kwamba kwa sasa hivi nani ambaye anatakiwa aweze kupiga goti?
Mwanaume. Kwenye hilo tu. Kwenye hilo tu.
Kwenye hilo tu, kwa kuwa mwanaume ndiye ambaye anaomba.
Kwenye hilo tu. Kwenye hilo tu.
Tumalize utata Denisi.
Hizo ni tamaduni.
Denisi, tumalize utata.
Yaani swala zima la kupiga goti ni taratibu za kimagharibi, sawa eh?
Mm.
Ndio.
Huko kwenye nchi zetu za Kiafrika sasa ni inategemea na aina ya kabila na tamaduni zao
Mm.
Mm.
au makubaliano ya watu wenyewe, si ndio?
Mm. Mm.
Ndio.
Kwangu mimi binafsi huwezi nipigisha goti cha kwanza, yaani hiyo nimekataa, sababu mwanamke anatakiwa kufanya vitu viwili kwa mume wake, heshima na utii.
Mm.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Heshima na nini? Na utii.
Utii.
Moja ya heshima kwa mwanamke ni kumnyenyekea mme wake, ambaye mme wake jukumu lake kubwa ni kumpenda yule mwanamke. Sijui unaelewa bro.
Ndio.
Kwa hiyo swala zima la kupiga goti ni swala la mwanamke, na ndio maana aliongea, mimi nilikuwa nimekaa kimya.
Mm.
Jaji, naomba nisaidie huyu mwanamke huyu utazinguana.
Nipo hapa, nipo hapa.
Kwa hiyo Eliza, swala la heshima na utii kwa mwanamke ni sahihi kabisa yeye kupiga goti, na ndio maana ukimpelekea zawadi mwanamke anastahili kufanya kupiga goti, kushukuru kwa upendo.
Hapo umesema zawadi.
Nisikilize.
Mm.
Hiyo mwenyewe nimekuletea upendo ni zawadi pia. Si ndio unataka kutia goti mwana anapokuja kwangu?
Mm.
Zawadi ya uchumba.
Kupiga goti, achana kutia
Wewe mimi
Ngoja kwanza.
goti.
nikupenda, mlivyokuwa wengi hivi unafikiri mchezo? Wewe nilingie mimi sasa nakupiga nani?
Unajua kuna itikadi ambazo wanaume wamejiwekea kwamba hivi vinastahili tu kufanywa na wanawake.
Sio itikadi,
Aka kama makabishi.
Hichi ni itikadi hiyo, kwa sababu
ni ndakupa fakti moja Eliza
Nisikilize.
ni jukumu la kila mmoja kumheshimu mwenzake, lakini zaidi sisi hapa
kwamba
Biblia inasemaje?
tumeumbiwa, ngoja kwanza naenda huko huko.
inatakiwa utambue
Sitaki
Sisi
kitu.
kungoja zamu yangu kuongea.
tunatakiwa kutii na kuheshimu, sijakataa, lakini nyinyi
Ndio.
Nini?
mmeumbiwa, mmetakiwa sisi wapendeni wake zenu, wapendeni wake zenu.
Wake zetu. Kwa afu tumia
Lakini kwa upande wa wanawake kwamba watiini na kuheshimu waume zenu, kila mmoja na jukumu lake.
watii. Kwa hiyo mimi kukupenda nikupige goti wewe.
Sasa tuje kwenye masuala ya ombi lile la kupropose lile sasa.
Ndio sasa.
Yani ile yani na wengine wanisaidie.
Yaani huyu bana.
Wanaume ndio wanatakiwa upige goti umuombe mwanamke, ninaomba
Nani amekwambia?
Jamaa, hili jambo nafikiri
umekubali? Yeye ndo ajibu amekubali au hajakubali.
Daudi.
tutabishana mpaka kuna kucha.
Sio kubishana. Huyu kabishi. Umesema mwenyewe wanawake watini waume zenu.
Tayari umeshasema waume. Kumbuka tuko kwenye stage ya uchumba.
Sasa ndio uchumba huu, ndio tukaanza kutii.
Sasa uchumba si ndo unaanza unakwenda kwenye ndoa?
Wewe bwege, wewe vipi?
Eliza uliruka stage nini?
Sio unaenda kwenye ndoa? Huyu alikuwa stage. Doctor, tumuulize doctor.
Sikiza nikwambie. Soko
Doctor aliwezaje?
Aliruka stage.
ngoja kwanza, sio kuvuka stage.
Okay.
Tunazungumzia pale kwenye kupropose. Umenielewa?
Ndio.
Sasa pale ni jukumu la mwanaume kuishusha.
Nani amekwambia wewe?
Kuishusha.
Bwana wewe.
Kwingine kote mimi nakubali mwanamke anatakiwa kuheshimu na kutii.
Wewe. Una hakuna.
Kwingine kote, lakini pale kwenye kupropose mwanaume ni jukumu lako kupiga goti.
Uje Eliza anaingia anatoka.
Kwa sababu sasa hivi ninyi yani mmejiwekea kitu fulani kwamba kila kitu mwanamke anatakiwa kukifanya.
Anaingia anatoka.
Kila kitu mwanamke anatakiwa kukifanya, hichi ni cha wanawake. Ndio maana hata jana mwenyewe umebisha. Wakasema kupangilia pia masuala ya uzazi ni jukumu la mwanamke. Sasa tuje pia katika hili hapa.
Hivi, oya.
Ne.
Oya. Swali moja jepesi. Chooni nani anasimama?
Ne?
Chooni nani anasimama?
Inategemea sasa unafanya nini.
Kojo tu. Kojo tu.
Ndogo. Na hapo ipo wazi bwana. Ipo wazi bwana.
Basi ndio hivyo, goti litapigwa. Goti litapigwa.
Bwana, tumalize utata, tumalize utata.
Hata si tukiamua kusimama tunasimama.
Hilo tumalize utata, na hilo tunaliacha kwa wasikilizaji pia ambao wanatusikiliza kwa hivi sasa.
Tumalize. Wataamua wenyewe.
Wao ndio ambao wanaamua kati ya mwanaume na mwanamke yupi ambaye anafaa kupiga goti wakati wa kuvishwa pete,
Wa kupropose.
Ya
Ya uchumba.
si ndio?
uchumba.
Pete ya uchumba, haijalishi ni pete gani, pete ya uchumba ama pete